Tumeona namna Simba walikuwa wakifanya usajili mkubwa sana, lakini kwa kuja kwa huyu mtendaji mkuu Senzo amekuja kubana matumizi. Unaona, tumeona kama vilabu kama Azam vilifanya hivyo, alikuja Mohamed Abduli alifanya hivyo, na tuliona Azam kidogo ikirudi nyuma. Kwa hili kwa upande wa Simba unalitazamaje, Njenge?
Kwangu mimi nafikiri ishu ya kubana matumizi nadhani ni idea nzuri. Unajua mwisho wa siku kwa mtu kama Senzo ambaye yeye ni mzoefu, ameshafanya hizi kazi katika mataifa ambayo yamefanikiwa kimpira kama Afrika ya Kusini. Kwa hiyo manake ameanza kwa kufanya tathmini, kuitazama klabu yake ilivyo na uwezo wa kiuchumi wa Simba kwa wakati huu. Alafu mwisho wa siku sasa akatazama ni namna gani tunasonga mbele, namna gani tunamudu changamoto zilizopo. Nafikiri ndio maana akaja na huu mpango kazi wa kufikiria kupunguza matumizi yale ambayo yanaonekana yanaepukika. Na maanake muhimu,
Njenge, hatuoni kama Azam walifanyaga hivi eh?
unajua ishu kubwa hapa ni malengo ya club na kuamua kwa pamoja kusimamia malengo yenu. Ndio jambo ambalo linaweza likawa tofauti, kwa sababu kwa mfano Azam ukitazama kama naweza kutumia kauli ambayo inaweza isiwe nzuri hivi, lakini kama ni watu ambao wamefikia point hawajui nini hasa wanakihitaji. Nadhani hapo unaweza ukadiriki kusema hivi. Kwa sababu gani? Unajua ukishasema kwamba unahitaji kuingiza sera ya kubana matumizi, automatic maana yake unatakiwa kuvumilia changamoto utakazokutana nazo kutokana na mazingira ya ubanaji wa matumizi ambayo umejaribu kuyatengeneza. Maana yake hutonunua wachezaji kwa gharama kubwa, hutotaka wachezaji ambao watahitaji mishahara mikubwa kupitiliza, utataka kupunguza kila namna ya fedha ambazo zinaonekana zinatumika kwa utaratibu ambao pengine unahisi zinakuwa ni nyingi kuliko kile kinachoingia. Kwa hiyo ukiamua kuingia kwenye mfumo wa namna hiyo, maana yake ni lazima uvumilie changamoto utakazokutana nazo. Na mimi kwangu kwa Simba nikitazama ishu ya viwanja, umezungumza ishu ya kukodi viwanja, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamaliza fedha nyingi sana kwa hizi klabu zetu ambazo zinaonekana hazijapata ule uwezo wa kumiliki viwanja vyake wenyewe. Kwa hiyo kama Simba watakamilisha uwanja wao wa mazoezi kule Bunju wakaweza kuweka vizuri, naamini kwamba hii ni sera ambayo itawezekana, kwa sababu tayari automatic kazi yao itakuwa, jukumu lao kubwa litakuwa ni kuhudumia tu ule uwanja pale, lakini gharama za kukodi viwanja vingine kwa ajili ya mazoezi itakuwa zimepungua. Lakini ukigeuka tena upande wa pili, issue sasa zinazowagusa wachezaji moja kwa moja, automatic sasa hapa utatakiwa hata katika usajili ufanye usajili wa wachezaji ambao unadhani kwamba kwa kiwango cha posho ambacho unakikadiria, kwa kiwango cha mishahara ambacho unahitaji kulipa, hawa wachezaji wataridhia hiyo mishahara na wataridhia hizo posho. Nadhani hapo ndio sehemu nzuri. Na mimi nikitazama kwa kiwango cha fedha ambacho Simba wanatumia kwa sasa kwa ajili ya wachezaji, mimi naamini kwamba wanao uwezo wa kuwapata wachezaji wa kariba ya wale ambao tunawaona na bado wakamudu kuendelea kuwa washindani. Kwa hiyo binafsi sina mashaka. Ishu kubwa aina hii ya malengo ni kwamba je, wote mtakuwa kitu kimoja? Ndio shida ilipo, kwamba je, wote isiwe swala la mtendaji mkuu, linatakiwa liwe swala la club kwa pamoja, kwamba club kwa pamoja inaamua tushirikiane kuyatimiza malengo tuliyojiwekea kwa pamoja. Kama hilo watakuwa nalo kwa pamoja, watakuwa wamoja katika hilo. Mimi sina shaka ni jambo ambalo linaweza likafanikiwa.